To sing your praises. I'm so
Ni mwana wa Daudi, siachi kamwe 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 kusifu jina lake. Yeye ni wangu, mimi wake, si wa kutengwa naye. Chukua vyote, chukua vyote, niachie Mwokozi. Kuishi kwangu ni mwana wa Daudi. Siachi kamwe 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 kusifu jina lake. Yeye ni wangu, mimi wake, si wa kutengwa naye. Chukua vyote, chukua vyote, niachie Mwokozi. Kuishi kwangu ni mwana wa Daudi. Siachi kamwe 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 kusifu jina lake. Yeye ni wangu, mimi wake, si wa kutengwa naye. Chukua vyote, chukua vyote, niachie Mwokozi. Kuishi kwangu ni mwana wa Daudi.
Naomba tusimame tumsifu Yesu Kristo. Twende makofi namna. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Unaweza.
Unaweza yeye.
Yeah.
Wewe Bwana.
Unaweza. Unaweza Yawe. Unaweza.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe Kyala. Hakuna Mungu kama wewe Nguluvi. Wa baraka. Yeah.
Wewe Bwana.
Oh, wa baraka. Yeah. Wapi vigelegele kwa Yesu Kristo? Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Rua wa neema. Yeah.
Wewe Bwana.
Oh, wa neema. Yeah.
Mungu kama wewe Bwana.
Oh, ni wa upendo.
Upendo
Yeah.
Mungu kama wewe Bwana.
Oh, ni wa upendo.
Upendo
Nyata bapasi lelo. Iyo elonga. Iyo elonga. Oh, iyo elonga. Iyo elonga. Oh, iyo elonga. Iyo elonga. Haya, mwambie jirani akupe space, akupe space. Mchezee Bwana sasa. Twende namna hii. Hebu tembea kwa miguu namna hiyo. Twende. Sifa, sifa, sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa kwa Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo aliye hai. Yeah, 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 Yesu akoyaye. Yeah, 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 Bwana narudi. Yeah, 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 Bwana narudi. Yeah, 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 Bwana narudi. Ah, kuna gia hiyo. Kele kele. Kele kele. Mukalenga wa Bayuda. Iwe. Oh, kele kele. Kele kele. Oh, kele kele. Kele kele. Eh, kele kele. Kele kele. Twimba lelo Nzambi tulombe luse bana betu. Balesa ule bwino, eh balesa eh. Atimba, atimba, atimba eh. Atimba, atimba, atimba. Shuka chini. Shuka chini, shuka chini, chini tena. Shuka chini, chini tena, shuka chini. Shuka chini, chini tena, shuka chini. Kele kele. Kele kele he. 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 Twende sote namna hii. Shuba. Aya, jaribu kuruka Kimasai. Ruka Kimasai. Ashi. Ruka Kimasai. Ashi. Ruka Kimasai. Ashi. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo aliye hai. Moto ushuke mbinguni, uchome kazi za shetani. Moto ushuke mbinguni, uchome kazi za shetani. Moto ushuke mbinguni, uchome kazi za shetani. Bwana asifiwe milele na milele. Bwana asifiwe milele na Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Tutakwenda kumwabudu Mungu. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama siyo
wewe ningekuwa wapi mimi?
Ningekuwa wapi mimi?
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
Ningekuwa oh,
Umejawa na rehema na neema
Nainua, mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu.
Hebu inua sauti yako pamoja nami. Inua tu sauti yako popote pale ulipo. Mwambie Mungu, sema na moyo wangu siku ya leo. Nimeshakuja katika nyumba hii, nimeacha vyote, nimekuja kwako, sema nami. Inua sauti yako na uombe mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mfalme, asante kwa ajili ya wakati na majira haya tena. Unatuita katika pendo lako la kimbingu kwa sauti yako ya kipekee, ya kwamba tuite watoto wako, na hivi ndivyo tulivyo, e Bwana. Baba, asante kwa ajili ya kanisa lako ambalo umewaita watoto wako kutoka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Imekupendeza kutuita na unapenda kusema na mioyo yetu. Baba, ninaomba useme na kanisa lako waziwazi saa hii na majira haya tena, e Bwana. Tunazivunja kila hila na kazi zote za adui na maroho ya mpinga Kristo na manguvu ya kuzimu na maroho ya laana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunavunja vifungo vya kila namna, roho za uasi na maagano ya kipepo na kila manguvu ya kuzimu. Tunang'oa mapando yote ya uharibifu na roho za uharibifu na laana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndivyo ninavyokusihi, e Mungu wa rehema, ufunike mahali hapa na nguvu yako ya ajabu na uweza wako wa kipekee. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Bwana, wabariki watoto wako hivi leo. Pende kusema na kanisa lako waziwazi, hawa walioko hapa, wale wanaotusikia kwa njia ya YouTube, mataifa yote duniani, mahali mahali ambako watu wako wanatusikia, e Bwana, na ukalihudumie kanisa lako dunia nzima. Asante kwa sababu ya pendo lako la kimbingu. Ninawaombea wote kwa majina yao, hata utakapofuliza mno kusema na nafsi zetu, e Bwana. Nasi tunajiweka wakfu hivi leo katika mwanzo wa semina na mafundisho haya mpaka utakapohitimisha ile siku utakayotupangia. Wewe Mungu, useme na watu wako, ukawanenee, useme mwenyewe, ukalihudumie kanisa lako na nguvu yako ikapate kudhihirika. Wabariki watoto wako wote walioko hapa na wale wanaoisikia sauti hii na wale watakaosikia hata baada ya hapa. Na utukufu na heshima na enzi na nguvu zina wewe, e Bwana Mungu unayestahili kuabudiwa, kuenziwa na kushukuriwa tangu sasa na hata milele. Amen. Hallelujah.
Kwa maana fadhili zako zadumu
Hebu inua mikono yako pamoja nasi, abudu katika korasi hii.
milele na milele.
Jesus, fadhili zako zinakaa katika kwetu.
Amina. Ninasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Oh, milele yote, milele na milele. Amina. Milele na Bwana, milele na milele. Amina.
Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Na Mungu awabariki sana ndugu zetu wa kwaya ya Uinjilisti. Asanteni sana kwa kazi kubwa na nzuri na ya baraka. Na naomba mketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana. Mmefanya huduma njema na kazi yenu ni njema na ya baraka. Wapendwa mabibi na mabwana, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo.
Ni siku ambayo tunaanza semina yetu ya ndani katika ibada hii, na baada ya ibada hii tutaendelea kesho katika ibada ya Morning Glory na Evening Glory, katika masifu ya asubuhi na masifu ya jioni. Na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya watu wote. Naona ni wengi mno, utafikiri kama ni siku ya kusifu na kuabudu, lakini naona wengi wametoka makanisa mbalimbali na sharika nyingine kushiriki pamoja nasi. Kwa hiyo ninawakaribisha sana. Na ni semina, kwa hiyo naomba uchukue diary yako na pengine kama una kalamu au iPad, sijui mnaita, au laptops au whatever, ili tuweze kuingia katika mafundisho yetu ambayo tumeandaa. Na naomba tafadhali sana ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Isaya, Hosea, I'm sorry, neno kuu ni Hosea 4 mstari wa 6. Hosea 4 mstari wa 6. Hosea 4 mstari wa 6. Neno kuu ambalo tutatembea nalo katika semina, na semina yetu imejengwa katika msingi wa kitheolojia katika kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6. Neno kuu Hosea mlango wa 4 mstari wa 6. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wote tuseme amina. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, asema Bwana. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani wangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Naomba nirudie tena. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani wangu mimi, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Amen. Tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, jina lako litukuzwe na kuhimidiwa. Mbingu za mbingu zimejawa na utukufu wako. Malaika na maserufi na makerubi na wazee 24 wanakuinamia na kutupa taji na stahili zao. Baba, ninakuomba na kukusihi kama roho yako ikaavyo na nafsi yako inavyoishi katikati yetu, na umetukubali kwa neema yako ya kimbingu kuitwa watoto wako. Naam Bwana, hivyo ndivyo tulivyo. Ninakusihi ulete mafunuo ya waziwazi katikati ya maisha yetu, utufungue katika kuangamia kwetu, uyaponye maangamizi yaliyo katika mifupa na nyama na mishipa na chembe za damu. Tumeangamia mno, e Bwana, uturehemu, utufunulie waziwazi jinsi ya kuingia na jinsi ya kutoka. Utupe hekima, utupe maarifa, utupe mioyo ya hekima, tuzihesabu siku zetu, tujue jinsi tulivyo dhaifu. Sasa useme na ulimwengu waziwazi. Sasa useme nasi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi, haleluya. Wapendwa, neno kuu ni katika kitabu hicho cha Hosea, na kuna mambo mawili pale magumu ya kitheolojia. Kuna kuangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kwanza kuna neno maarifa au knowledge au skills, maarifa, knowledge. Alafu tuna neno kubwa pale la msingi pia, law, sheria. Na hapa anasema kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu, mimi nami nitakusahau wewe na kuwasahau watoto wako. Lakini anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Title ya semina yetu ambayo tutatembea nayo kwa muda wa siku kadhaa inasema sheria ya uumbaji, sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha, sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha, the law of creation and the life skills. So mambo ambayo tunataka kuangalia hapa Ni law and knowledge, sheria na maarifa. Na hili neno la Isaya linatoka kwenye kinywa cha Mungu mwenyewe. Katika Biblia kuna maneno ya mwandishi, kuna maneno ya unabii pengine au ya maelezo, kama tukisema Yesu akasema mimi ndimi uzima. Lile neno mimi ndimi uzima ni la Yesu, lakini ile iliyoandikwa Yesu akasema ni maneno ya mwandishi. Sasa hili neno la Mungu anaposema watu wangu wanaangamia au wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami ninakukataa wewe, hautakuwa kuhani kwangu. Lakini pia kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Sasa kuna mambo mengi hapa juu ya law of creation, sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha. Sasa ina jumla ya mambo mengi sana. Mungu aliposema nami juu ya kichwa hiki na nilipoanza utafiti wa siku nyingi zaidi, labda hata siku 50 au miezi miwili au mitatu hivi, katika maombi na utulivu, nilipata nafasi ya kujaribu kusoma vitabu vingi sana, vingi sana. Na nimesoma vitabu vingi ambavyo siwezi kuviorodhesha hapa vyote. Na jana nilikuwa nikimalizia kitabu kimoja ambacho nilisema siwezi kuhubiri kabla sijakipata. Na nitumie fursa hii kumshukuru sana ndugu yangu Edgar Mushi, engineer. Amenisaidia kupata kitabu cha Dr. Reginald Mengi ambaye aliandika juu ya I can, I must and I will. Ina kurasa 320, ina kurasa 320. Nilikikomalia, na unajua nasoma si kwa kukremisha, nasoma kwa kufanya utafiti. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nilikimaliza jana kwa neema ya Mungu katika kupata mambo ambayo ni ya msingi sana. Unajua pamoja na mambo mengine ninayofanya, mimi ni mchungaji wa religious economy. Kwa hiyo mtu mchumi kama huyo akaandika kitabu kipya na sijakipitia, nilikuwa nasikia dini kweli, nikakipitia na nimeona kuna mambo mazuri sana juu ya mambo ya asili. Ni haya haya yanayozungumza juu ya sheria ya uumbaji. Lakini kuna kitabu kingine kinachoitwa cha Napoleon Hill, ameandika juu ya The Law of Success. The Law of Success. Napoleon Hill ana vitabu vingi, ameorodhesha vingi kidogo, ameandika vitabu vingi sana na nimevipitia. Sasa siwezi kusema mambo yote, lakini ni miongoni mwa vitabu ambavyo nimevisoma zaidi ya vitabu 20 ili kusummarize kupata hicho tunachosema The Law of Creation. Na najua kadiri nitakavyoendelea kuna mambo kadha wa kadha ambayo unaweza kuyapata. Wakati mwingine hawezi kufundisha tu kwa sababu umefunuliwa na Roho Mtakatifu, lakini Lutheran theology ni theolojia ya utafiti. Lazima ufanye utafiti na ujue dunia inasemaje. Na kwa neema ya Mungu sasa tunataka kujifunza. Kama nilivyosema, ni gharama kubwa kusoma, kutafuta tafiti mbalimbali na ili tuweze kupata presentation kama hizi. Sasa wewe unasikiliza bure, wengine tumelipa gharama. Kwa hiyo naona umependelewa sana. Si kwamba na raha sana, yani wewe ndio mwenye raha sana, alafu ungempigia Bwana makofi mengi kabisa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Kwa hiyo presentations kama hizi wakati mwingine ulipaswa uende mahali ulipie kiwango cha chini 100,000 kuendelea mbele, pale getini tungeweka kiingilio, lakini Yesu amekulipia gharama. Kwa hiyo nitajaribu kusummarize machache asubuhi ya leo, lakini kesho nitaendelea katika ibada ya asubuhi na ibada ya jioni, na utaendelea kutupata kwa njia ya radio na YouTube wale ambao mna dharura kubwa. Lakini wale ambao mnaweza kufika, ningeomba tafadhali hakikisha kwamba unafika. Kitu kinachohusu maisha ya mtu ni kitu cha thamani sana. Kwanza, maisha yako ni ya gharama kubwa mno. Maisha yako ni ya thamani mno. Biblia inaposema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na hapa nimesema nazungumza juu ya maarifa na sheria. Na kile ambacho nataka kuzungumza hapa ni juu ya thamani ya maisha yako, ya kwamba katika maisha yako ya kawaida wewe ni mtu wa thamani sana. Na unaweza usithamini na kuelewa maisha yako, lakini labda kama umewahi kuhudhuria kwenye ibada yoyote ya mazishi, mimi ndiye ninayezika kuliko watu wote mlioko hapa, na ndiye ninayehudhuria ibada nyingi za mazishi. Wewe unaweza kuhudhuria za marafiki wako, mimi nahudhuria zote, kwa Kwa sababu pamoja na mambo mengine wajibu nilionao kama mchungaji ni kuzika. Sasa unaweza ukaja kwenye msiba ukakuta watu wanalia na wengine wanazimia kabisa, mtu anazimia kwa sababu ya yule mtu ambaye amefariki. Na kuna watu ambao kusanyiko kubwa linakusanyika. Misiba mingine inaenda kulingana na kazi ambayo mtu amefanya hapa duniani, lakini pia namna ambavyo watu wanairisha kazi zao zote kwa ajili ya nafsi ya mtu mmoja au mtu mmoja anapokufa. Lakini pia kwa bahati mbaya sana, mtu aliye hai hajui thamani ya maisha anayopitia na thamani ya maisha aliyonayo. Mabibi na mabwana, kitu cha msingi na cha baraka na cha maana kubwa ambacho unaweza ukajivunia duniani leo ni uhai ambao Mungu amekupa. Ni wa thamani kuliko fedha, kuliko dhahabu, kuliko vitu vyote ambavyo vinaweza vikapatikana. Na kwa sababu maisha yako ni ya thamani, ndio kitu pekee ambacho huwezi kulipa fedha au gharama yoyote ukapata maisha. Wenye utajiri wanaweza wakafikia mwisho wa maisha yao, na inafika mwisho. Saa ya mwisho ikifika, imefika. Kwa sababu uhai hakuna mtu anayeweza kurudisha. Hakuna tajiri wala mtu maarufu wala mwanasiasa anaweza kurudisha uhai wake. Lakini kwa bahati mbaya sana, kama mtu angejua thamani alionayo, pengine angejithaminisha katika kuishi kwake. Lakini kwa bahati mbaya, mwili wako na nafsi yako unaweza ukauacha tu. Wengine mmebinafsisha nafsi zenu kwa watu. Mwingine anakuambia siwezi kula wala siwezi kunywa nikimkumbuka fulani. Yanashangaa. Yaani fulani mwenyewe sasa hata ana mpango naye. Yaani hata ana mpango naye kabisa, hana hata huo mpango, hamkumbuki, hata hana mpango naye. Lakini bwana, mbona uko hivi? Moyo wangu umevunjika. Yaani my heart was broken. For what? Juma. Are you crazy? Yaani unaweza kufika mahali pa thamani ya maisha yako. Sasa uliza huyo mtu ambaye wakati mwingine anavunja moyo wako, ni mtu ambaye hata hana nafasi ya kukufikiri pengine, au ni wale watu wa kusababisha maumivu kwenye maisha yako. Na unafika mahali umekata tamaa kwa ajili ya Juma au kwa ajili ya Rukia, kumbe Rukia amerukia mengine. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba katika kozi hii tutapata kujifunza umuhimu wa maisha na namna ambavyo thamani ya maisha katika maisha yetu. Sasa nataka kuzungumza nini juu ya kichwa chenyewe? Kichwa chenyewe kinasema sheria ya uumbaji. Kuna sheria nyingi duniani na baadhi ya watu wameweka sheria nyingine za asili, na maisha ya mwanadamu yanatembea katika sheria mbalimbali. Labda nipende kufafanua hata kabla sijaanza kufundisha kwamba kuna wakati mwingine ukisoma physics utakutana na Ohm's law, na kuna sheria nyingi nyingi tu ambazo zinazungumza juu ya mambo kadhaa, lakini ni kanuni za asili ambazo zipo. Wakati mwingine tunasema ukitupa kitu kikienda juu lazima kitarudi chini ardhini. Hiyo ni moja ya sheria. Lakini pia tunazungumza juu ya hata simu yako ya mkononi. Ukiweka fedha kwenye simu yako au ukawekewa fedha ni za kwako kabisa, au ukaweka fedha benki na unavyotumia mobile bank au mobile phone, inakulazimu ufuate sheria chache pale. Labda bonyeza hash, sijui ingiza 150, bonyeza sijui tena kitu gani, weka hivi, weka hivi, soma. Sasa wewe jitie mkorofi, uanze kubonyeza unavyotaka kubonyeza, uone pamoja na hela zako zote na akaunti. Hata kama unaweza kwenda banki ukaenda kuambia kwa nini hamjui kama hizi hela ni za kwangu? No, sheria. Tuna sheria za account number, tuna sheria za namba za siri. Wewe nenda kwenye ATM, una billions of money, ni mshahara wako kabisa na kinua mgongo ambacho una uhakika ni cha kwako with no doubt. Alafu ufike pale kwenye ATM, wewe uanze wanakuambia kwanza ingiza namba ya siri, wewe uanze kuingiza namba zako ya simu, uone kama kuna kitu kitakachotokea. Kwa maana nyingine, kuna visheria vingi vya asili ambavyo vipo katika maisha ya kawaida na tumeviweka na Mungu ameviweka, na hivi vinaitwa ni sheria za uumbaji. Sasa tuna mambo mengi kadha wa kadha ambayo tutapenda kuzungumza, yale ambayo wakati mwingine Biblia inasema na ni mambo gani ambayo wakati mwingine yanagusa maisha yako moja kwa moja. Bwana asifiwe. Na tunapozungumza juu ya maarifa ya maisha, tunasema kuna vitu ambavyo ni vya maarifa tu, na watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na tumetafsiri maarifa kama knowledge, kama skills, lakini maisha ya kawaida hayawezi kwenda bila maarifa. Na ukakosa maarifa unaangamia kwa kukosa maarifa. Wapo watu wanaoteseka si kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu pengine wamekosa maarifa. Sasa nitazungumza mambo machache hapa, angalau tu katika kuweka msingi wa dakika hizi chache, ili upate nafasi ya kuendelea kuona umuhimu wa kutufuatilia. Vipo vitu vingi sana, vipo vitu vingi mno ambavyo tutapata nafasi ya kuvipitia vya sheria na maarifa, na hapa tunapozungumza the law of creation. Sasa tuna mambo machache hapa ya msingi, thamani ya maisha yako. Nataka kuanza na hicho kitu kidogo, thamani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Thamani ya maisha yako. Naomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 24. Thamani ya maisha yako. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza na mstari wa 24. Thamani ya maisha yako, Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 24 mpaka 31. Biblia inasema hivi: Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Naomba usikilize sawasawa 26. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke. Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkaongezeke, mkaijaze nchi, kuitiisha na mkaitawale, na mkatawale, kutiisha na kutawala samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, kitakuwa ndicho chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na chakula cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Amen. Mabibi na mabwana, hapa nataka kuzungumza juu ya the law of creation, sheria ya uumbaji. Mungu alipomuumba mtu, kwanza mbingu na nchi zilifanyika katika siku sita, na tangu siku ya kwanza mpaka hapa niliposoma ni siku ya sita. Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa siku ya sita katika zile siku sita Mungu alizofanya kazi, siku ya mwisho kabla ya mapumziko. Lakini siku zote na vitu vyote vilivyoumbwa, Mungu alitamka vikawa. Let there be light, na iwe nuru, ikawa nuru. Na mambo yote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na hata kabla sijaendelea mbele, vitu vyote vilifanyika kwa neno. Na vitu vyote, hata mawe, hata miti, hata milima, hata mabonde, hata ng'ombe, hata mbuzi, hata sungura, hata sisimizi, wanasikia. Chochote kilichoko duniani kina masikio. Na katika mfululizo wa somo hili nitazungumza kidogo kwa nini sheria ya Mungu inasema Kila neno lisilokuwa na maana ambalo wanadamu watatamka litatolewa hesabu yake siku ya mwisho. Na ni namna gani ambavyo kila kitu kilifanyika kwa neno, na namna ambavyo vitu vyote vinasikia, na namna ambavyo once unaposema, na namna ambavyo pia hakuna Mungu anamuhitaji aliyepewa mamlaka ya kunena katika sheria ya uumbaji ni mwanadamu. Kwa hiyo shetani anamhitaji mtu atakayemtumia katika kuzungumza, na Mungu anamhitaji mtu ambaye atamtumia katika kuzungumza. Na nguvu ya maneno duniani ni somo la mwisho sana huko, lakini nataka kusema hivi, Mungu alitamka, akavita, akaumba kutoka out of material, kutoka mahali ambako hapakuwa na vitu vilivyo halisi. Okay. Mungu ni muumbaji na mwanadamu ni mtengenezaji. Unaweza ukatengeneza hii pulpit out of mbao kutoka kwenye mti, lakini wewe huwezi kuumba mti. Kwa hiyo Mungu ni muumbaji na mwanadamu ni mtengenezaji. Na kuna tofauti kati ya kumade, kutengeneza, na kucreate, kuumba. Na kazi ya uumbaji, nasema tena, ni ya Mungu, na Mungu ameweka uwezo katika kinywa cha mwanadamu, na vitu vyote viliumbwa kwa neno. Sasa Mungu alitamka vitu vyote vikaumbwa kwa neno, lakini alipofika kwa mwanadamu akaitisha kikao. Wa theolojia tunasema hiki ndicho kikao cha kwanza ambacho pia kinathibitisha uwepo wa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pale Mungu aliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kikao. Na Biblia inasema ya kwamba kikao hiki cha kwanza kikakubaliana kwa ajenda moja, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo mtu ameumbwa kwa kikao. Mtu hakuumbwa kwa kuitwa kama mwembe, kama mparachichi au mchungwa au mwarobaini. You are not cheap like chips. You are very expensive. Wewe ni wa gharama kubwa. Ungempigia Mungu makofi mengi, yeye aliyekufanya wa gharama. Na uliumbwa kwa maamuzi ya kikao, na faili la vikao na agenda na hadidu rejea zipo kwenye faili la Mungu. Hiki ndicho kitu cha tofauti ambacho Mungu alikiweka katikati ya maisha ya mtu, kikao. Na nitazungumza kitu kirahisi tu ambacho unapojaribu kuzungumza juu ya sheria ya uumbaji uelewe kwamba kuna vitu vingine ambavyo tunateseka na tunaishi maisha. Na nataka nikwambie hivi, hili somo ni somo ambalo litakusababisha ufahamu maisha yako na thamani yake. Na nataka nikuhakikishie, unaweza ukazaliwa mpaka ukafa pia haujawahi kufahamu maisha. Unaweza ukafa na miaka 90, lakini umeishi katika taabu kubwa sana na shida kubwa, na umeshindwa wakati mwingine kwenda. Ni kama vile unaenda lakini una simu usiyejua password yake, una fedha ziko kwenye ATM lakini haujui pia password number, na unaweza ukaishi katika maisha. Nimekuambia maisha ya mwanadamu yamefungwa na kanuni, na watheolojia tunaita sheria ya uumbaji. Na watu wengi waliofanya research na maprofesa wengi duniani, wengi wengi wamezungumza juu ya vitu kadhaa ambavyo vipo ndani yetu, na unaweza ukaviona vya kawaida, lakini kama uko apply actually utakuwa unaishi kwa shida kubwa sana hapa duniani. Na nasikitika, hata mimi nilikuja kupata ufunuo nikasema, Mungu wangu, mbona na mimi nimepoteza miaka yangu kadhaa ambayo labda ningefahamu ningeweza kuwa nimeenda vizuri zaidi. Kwa mfano, hata kabla sijaendelea mbele, tafundisha sana. Biblia inasema hivi, usiwe na uchungu rohoni mwako, jua likazama ukiwa una uchungu. Sasa kipimo cha wewe kuwa na uchungu ni masaa 12 tu, na isizidi hapo. Unaonaje ulivyomnuniaga fulani na ulivyoweka watu ukaenda mpaka miaka 20? Madhara yake hakuna hospitali wala India inayoweza kutibu. Yaani namna ambavyo umepoteza vitu vingi vya maana katika maisha yako. Kuna kitu kingine kinasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Lakini namna ambavyo amani ina nafasi kubwa kwenye nafsi yako na ni kwa faida yako. Mahali pengine anasema kusamehe, samehe kwa faida yako. Sasa kuna mambo kama hayo. Lakini hapa nitaangalia tu sheria ndogo ya kikao. Kikao tu.
Ili ujue kwamba yale ambayo nataka kufundisha ni yana umuhimu gani katika maisha yako. Kikao. Mungu akatengeneza kikao, akazungumza katika umoja na sio akazungumza katika wingi na sio katika umoja. Akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa kitu cha kwanza kabisa, kwanza ni demokrasi, lakini ni namna ambavyo Mungu anashirikisha. Anasema na tufanye mtu, sio ninaondoka kwenda kufanya, au sio kwamba ninyi wajumbe wa kikao niko hapa kuambia naenda kufanya kitu fulani. No, asema na tufanye, na tufanye. Kwa hiyo katika kufanya ni sisi, sio mimi, sisi tunafanya. Na Biblia inasema akaondoka akaenda baada ya kikao, akatengeneza matope kama Biblia inavyosema, akamuumba mtu, akampulizia pumzi ya uhai, mwanadamu akawa hai. Lakini kikao. Na wewe ni wa thamani, narudia tena kusema, haukuumbwa kwa kuitwa. These flowers, haya maua yaliitwa, na yawe maua, iwe miche, ikawa miti mikubwa na vitu vyote, na tembo na nyangumi na kila kitu viliitwa kwa neno la Bwana vikawepo. Lakini wewe uliumbwa kwa kikao. Maisha yako yanatawaliwa na kikao. The law of creation inaleta kikao. Sasa nitaenda na wewe taratibu tu na utanielewa kwa neema ya Mungu. Ila hata kama hukunielewa leo, jipe moyo, utanielewa siku zijazo. Punga mkono wako pamoja nami. Bwana asifiwe. Huyo mtu akakosa, akafanya dhambi kabisa, akaasi, akapoteza heshima yake. Baada ya dhambi, kikao kingine cha ukombozi cha kujadili uokovu wa huyu mtu kikafanyika according to the Bible. Kama ni msomaji wa Biblia pamoja nami katika kitabu cha Isaya ule mlango wa 6 mstari wa 8. Hebu soma pamoja nami. Nataka nikuonyeshe kitu hapa kidogo kabla sijaanza kufundisha. Isaya mlango wa 6 mstari wa 8. Isaya 6:8. Biblia inasema Isaya ameona malaika na maserufi na makerubi katika mwaka ule alipokufa mfalme Uzia. Mlango wa 6 katika kitabu cha Isaya ni habari za mbingu, namna mbingu zinavyoonekana na kiti cha enzi. Isaya 6 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani na ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ni mtume nani na ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Hicho ni kikao cha pili ambacho theolojia tunakijua, ambacho mwanadamu alipotenda dhambi hakufaa kurudisha bila kikao. Mungu aliitisha kikao kingine tena, na kwenye ujumbe wa kikao akatumia lugha yenye demokrasi, na tumtume nani na ni nani atakaye kwenda badala yetu? Yesu akasema, nitume mimi Bwana, na ni mimi nitakaye kwenda badala yenu. Na tunaimba sana ule wimbo, nitume mimi Bwana. Biblia inasema huyo mtu akaja duniani, au huyo Yesu akaja duniani kwa ajili ya ukombozi, lakini baada ya kikao. Hebu punga tena mkono wako pamoja nami, alafu nisaidie kumwambia jirani yako kikao. Mwambie tena kikao. Okay. Na Yesu alipokuja akapata mashaka. Akapata mashaka makubwa sana, akaomba kikombe hiki kiniepuke. Kikombe hiki kiniepuke. Akaomba sana kile kikombe kimwepuke, ya kwamba hata thubutu na hawezi kuubeba huo mti wa msalaba kwa sababu ya nyama na damu. Akaona hofu kubwa ya kuendelea. Mwanzoni kwenye kikao alishakubaliana, na kwenye kikao hiki alishasema nitakwenda kuwakomboa hawa watu. Lakini alipofika uhalisia kwa kweli ukawa ni mgumu sana, na namna ambavyo asingeweza kubeba huo msalaba, na akamwambia Mungu, naomba kikombe hiki kiniepuke. Lakini ukisoma pamoja nami katika Luka mlango wa 9 mstari wa 28 mpaka wa 36. Luka mlango wa 8 mstari Luka mlango wa 9, msore, Luka 9 28 mpaka 36. Luka 9 28 mpaka 36. Luka 9 28 mpaka 36. Biblia inasema hivi: Baada ya maneno hayo yapata siku 4, aliwatwaa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake akawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya. Walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Wakasema, wakanena ajenda ya kikao ambacho Petro alisikia. Petro anashuhudia, nilisikia agenda ya kikao ambaye Musa na Eliya walikuja kwenye ule mlima. Agenda niliyosikia ni habari ya kufariki kwake. Wakanena habari ya kufariki kwake, na walipoonekana katika utukufu wakanena habari ya kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wameelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja cha kwako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya, hali hajui asemalo. Alipokuwa akisema haya, ilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake. Nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku zile zote lolote hayo walioyaona. Mabibi na mabwana, hiki ni kikao cha wazi cha pili, cha tatu niseme labda, ambacho Musa pamoja na Eliya ni wajumbe walitumwa kutoka kwa Mungu, wakazungumza kwa ajenda moja tu kwa habari ya kufariki kwake. Na Biblia inayosoma inaniambia walipozungumza naye habari ya kufariki kwake ni habari ya ukombozi wa huyu mtu ambaye hafai kukomboa bila kikao, kwa vile alifanyika chini ya kikao na ni maamuzi ya kikao, na bila kikao hauwezi kufanya chochote ndani ya mtu kwa sababu ya nguvu alionayo, ambayo na asili ya nguvu iliyoko ndani yake ni nguvu ya kikao. Wakakaa Musa pamoja na Eliya, walitoka mbinguni wakaja wakakaa kikao, na agenda ikawa ni moja, habari ya kufariki kwake, ya kwamba utakufa katika msalaba na utafia Yerusalem, au fi mahali popote utakapokufa ni Yerusalem. Nafsi yako inaona uoga, ni kweli, ni ngumu sana kusubiri mauti, lakini no way, hii ni maamuzi ya kikao. Na Biblia inasema walipomaliza kikao, wingu likaondoka na Eliya na Musa wakaondoka, na ni mahali ambako Eliya na Musa wanadhihirika na kuonekana tena katika maisha yao. Hapa nataka kuzungumzwa nini? Hapa nataka kusema nini pengine? Nataka kusema hivi, mtu aliumbwa kwa kikao, the law of creation, akakombolewa kwa kikao, na akifa pia ndugu zake lazima wakae kikao cha matanga. Bwana asifiwe. Uliumbwa kwa kikao, ukakombolewa kwa kikao, na ukifa ndugu zako lazima wakae kikao cha matanga ambacho kitahitajika tu, lazima kitahitajika minutes za kikao katika mirathi, sheria za mahakama na mahali mahali. Sasa nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kusema maisha ya mtu yametawaliwa na vikao. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Dunia inatumia billion of US dollars kwa ajili ya vikao. Mapresidenti wote duniani, mawaziri, wakuu wa mashirika, watu wa taasisi mbalimbali wanatumia billions of US dollars kugharamia ama safari ama vikao au posho ya vikao. Na najua hata wengine mna posho ya kikao kesho Jumatatu. I wish you all the best.
Lakini hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika. Hakuna kikao cha nzi, hakuna kikao cha kunguru wakikutana wanashambulia mzoga. Hawana kikao. Hakuna kikao cha tembo. Kuna kikao cha watu. Na watu wanakutana katika vikao kuendesha maisha yao, kwa sababu asili iliyopo ndani, the law of creation ndani yao ni kikao. Natumia mfano mdogo tu kwa sababu nina mambo mengi ya kiroho ambayo tutazungumza zaidi ya siku 40. Kwa hiyo sio kwamba ni jambo dogo. Nazungumza jambo la in general life, maisha ya kawaida. Ujue Biblia inaposema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na kwa kuwa wewe umeisahau sheria ya Bwana, mimi nami nitakusahau wewe. Hapa pana knowledge na law. Sasa nataka niende taratibu uone madhara ya mtu yoyote asiyependa kikao, asiyependa kujadiliwa kwenye kikao, asiyejadiliana katika kikao, asiyependa kutumia kikao akiwa anahusiana na mtu. Makosa ambayo mtu anaweza akayatumia ni mfano mdogo katika mingi mikubwa ambayo tunayo. Sasa ili maisha ya mwanadamu yakamiliki, yawe na amani, meeting, kikao, lazima tuende taratibu. Kuna watu ambao hawahitaji kikao. Unaweza ukaamka hapa kwa kukutana na mshikaji fulani, wow, I love you, I love you too, I love you three, I love you four. Haukuhusisha kikao cha familia, haukuitisha kikao cha send off wala kikao cha harusi, mkatapeliana, I love you, I love you too, I love you three, I love you. Hao wanaita ndoa za S2, STH sijui, sogea tuishi, ST. ST. Ha? Ndoa za ST zina namba kabisa, zimesajiliwa ST, sogea tuishi. Once unaposogea na kuishi, you will never be happy. Hauwezi kuwa na furaha, kwa maana hakuna kikao chochote kilichokaa chenye kukutuma kwenda kwenye hiyo ndoa. Mlidanganyana na Coca-Cola, mlidanganyana na Pepsi na WhatsApp na kutumiana maua kwenye WhatsApp na I miss you, I can't sleep, uongo. Sijui ninalala, sijui nikilala na kuota silali, sijui kitu gani. Ngoja nikwambie. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Somewhere you did a mistake already. Na kama ulienda bila kikao chochote, mlijiamkia mkapanga ST yako, sogea tuishi, na mkaenda kuishi, na wengine hata ndiko ulikoamkia leo, uko hatarini, uko out. Yaani umeisahau sheria ya Mungu, Mungu naye atakusahau wewe. Hilo ni moja. Lakini pia sheria ya uumbaji hairuhusu maamuzi ya mambo makubwa ya mwanadamu yaende bila kikao. Never. Hebu punga mkono wako pamoja nami kama unataka kunielewa elewa vile. Yaani kama unataka, yaani naona karibu utaelewa. Yaani hairuhusu. Hakuna kitu ambacho utafanya kikaenda bila kikao. Ngoja nirudie. Juzi tulikuwa na bunge la sheria la kurekebisha katiba. Kenya walianza, walitumia some billions of money. Tanzania some billions of money. Kukutana tu pale bungeni. Nini? Kikao cha bunge, kikao cha 13, kikao si cha 20 na ngapi, kikao cha bunge la katiba. Walienda na nafikiri watamaliza kwa wakati mwingine. Lakini tunakwenda kwenye vikao, nasikia bunge liko Dodoma mjengoni, kikao. Hawezi kufanya kitu. Bajeti zinapangwa na wizara, lakini lazima kikao kiwepo ambacho kinapitisha hiki, kinapitisha hiki, kinapitisha hiki, kinapitisha hiki. Problem sasa ambayo ninaipata ya individually ni namna ambavyo wewe unaamini ya kwamba maisha yako yana, yani individually hauna kikao. Haujui umuhimu wa kikao kwenye maisha yako. Unaweza ukaamini ya kwamba labda askofu anaweza kwenda Ulaya kwa niaba yako na mchungaji akaenda kwingine, ukasikia tu ameaga kwenda kwenye kikao. Lakini kwani wewe maisha yako umeyatengenezea mfumo wa vikao? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Aha. Unaniambia mchungaji, unataka kusemaje? Nataka kusema hivi. Kama mtu kwa mfano ameruhusu kikao kwenye maisha yake kabisa, cha kuoa, cha kuolewa, mpaka wakafika hapa madhabahuni na kukawa na vikao vingi, hiyo ndoa ina amani, na haya maisha ya huyu mtu ana amani na anaenda kwa amani. Yaani anaenda kwa amani popote, anakuwa na amani kwa sababu kuna vikao ambavyo vimetangulia. Lakini ukiwa hakuna kikao chochote, mara uende uchochoroni, mara uruke ukuta usiku, yaani ni shughuli, lakini haiwezekani ukawa na amani kwenye nafsi yako. Haleluya, haleluya tena. Sasa nazungumzia nini juu ya maisha ambayo ya mwanadamu yamefungwa na yanaongozwa na vikao, na kuna vitu ambavyo haviwezi kubadilishwa bila vikao. Na makosa makubwa ni yale ambayo unaweza ukafikiri kama baba ambaye upo kwenye nyumba, au mama, au mwenye mamlaka katika familia, au labda mchungaji kanisani, akawa na tabia ya kusema mimi nimesema, nothing done. Umesema tu, tunakuheshimu ni mchungaji, na imeandikwa usimnyoshee mchungaji kidole, basi tunaenda nyumbani, lakini hatujakubaliana. Ndio maana tunaitisha vikao, na kesho kutwa tuna mkutano mkuu wa kupata baraza la wazee, na tumeshakuwa na mikutano mikuu miwili tangu kabla hatujaenda. Kesho kutwa Jumapili itakuwa ni mkutano mwingine wa tatu. Kwa nini? Tunataka kwenda sawasawa na sheria ya uumbaji. Lakini umewahi kuwa na family meeting? Umewahi kuwa na kikao cha familia ya kwako, ukakaa ukajadili baadhi ya mambo machache na ukaona haya yanakwenda, haya yanaenda, au haya hayaendi? Umepata nafasi ya kutulia, au unakwenda tu kama mashini ambayo hata siku moja haijawahi kuzimwa, unaenda tu? Na sijui kama unafika mahali ambako panatakiwa kuzungumza. Tunasema serikali, taasisi na mashirika mengi duniani yanaongozwa na vikao. Hakuna kitu ambacho kinaweza kwenda bila kikao. Na mambo ya uhakika, yani mambo ya uhakika ni yale yanayopatikana katika kikao. Tunategemea barua ulionayo iwe hivi: katika kikao cha tarehe fulani, mwezi fulani, pamoja na mambo mengine, pamoja na mambo mengine, sisi au kikao kilikupendekeza, umeteuliwa katika nafasi fulani. Ukipata barua ya namna hiyo, una hakika na posti ambayo umepata. Lakini ukipata barua iliyoandikwa nimekuteua, ujiandae pia kuondoka. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Ndio. Yaani mchungaji akasema hatukujadiliana na mtu yoyote, lakini nimekuteua kuwa kiongozi wa kwaya. Nimekuteua kuwa kiongozi wa kwaya kuu peke yake bila kikao. Basi wewe hata kama ukipokea hiyo nafasi ukae tu, lakini mguu mmoja ndani, mguu mwingine nje. Kwa sababu asili, the law of creation automatic itakuondoa pale ambako upo tu, hautabaki. Na mimi nashukuru kwamba mimi ni mchungaji. Nimeona nikipokea barua kutoka ofisi ya askofu iliyoandikwa tu ofisi yangu ya uaskofu au ofisi ya katibu mkuu, katika kikao kilichokaa pamoja na mambo mengine, imekuhamishia wewe mchungaji Eliona Kimaro usharika wa Kijitonyama. Kwa hiyo niko hapa kwa kikao, leta fujo uone. Pigie Mungu wangu makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Lakini akasema tu mtu mmoja, pengine mkuu wa jimbo, nimekutuma Kijitonyama, nitakuja lakini mguu mmoja nje mwingine ndani. Kwa sababu asili yangu ni ya vikao ambavyo vimefanya maamuzi ya kunituma mahali fulani. Na kama nikitumwa kwa kikao nina imani. Sasa sikiliza nikwambie, mtu yoyote ambaye wakati mwingine anaweza akawa na authority, lazima kumepita vikao. Mimi ni mchungaji. Kabla ya kuwa mchungaji, kikao cha baraza la wazee kilinijadili kwamba unapaswa kwenda kuwa mchungaji kweli, lazima ujadiliwe na kikao cha baraza la wazee. Huo ni wito katika Katika taratibu za miito ya kichungaji. Ukishaitwa baraza linakujadili, wakamaliza, wanakutuma jimboni. Jimbo litakaa kwa vikao vyake kwa wakati wao, wataketi. Agenda mojawapo, huyu je, anafaa kwenda kuwa mchungaji katika diocese yetu? Wanajadili. Wakimaliza inakwenda diocese. Diocese nao watakaa, wataangalia, watajadili, watamaliza. Itaitwa interview ya kuhojiwa. Are you serious? Baada ya hapo utawekwa tena kwenye kikao kingine cha wakuu wa majimbo labda, halafu baadaye unatumwa kwenda chuo. Ukifika chuo utakuta kuna management pia ya vyuo ilipokea majina na wakaketi na wakapitia. Walipopitia na wewe ukachaguliwa. Sio tu kwamba hapo umetumwa, kuna management ya theolojia wameketi na baadaye wameona wakupokee. Ukifika pia unapewa barua ya chuo. Sio mkuu wa chuo anasema ninakuandikia barua hii mimi uje hapa chuo. Never. Chuo katika kukujadili na kamati ya upembuzi imeonekana una sifa za kujiunga na chuo. Kwa hiyo njoo chuoni. Kwa barua hii tunakuita. Ukienda utasoma. Ukimaliza kusoma umepata GPA zote, lakini hawataacha kuitisha kikao cha graduation. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hawataacha kuitisha kikao cha graduation hadhara, na maprofesa wataketi, na ni hadhara inayotangazwa ya graduation ya wazi, mkutano mkuu wa watu hawa ambao wamesoma. Una GPA ya 5 potelea mbali, una GPA ya 4 point, lakini lazima tuitishe kikao cha kukuhitimisha. Akishahitimishwa huyo mtu ndipo anatangazwa kwenye hadhara. President wa nchi kama ilivyo Zimbabwe, amechaguliwa pale rais wa nchi, lakini hawezi kuwa na mamlaka ya kisheria. Hawezi kuwa na mamlaka ya kisheria. Kila kitu wanatangaza na tume imetangaza kwamba ameshinda, lakini kama hakutakuwa na kikao kilichokaa cha kumwapisha kwenye hadhara, the law of creation, sheria ya uumbaji haiwezi kumkubali. Kwa sababu hiyo mpaka sasa Zimbabwe hawana president, wamekaa tu, kuna kesi iko mahakamani wanaendelea. Kenya walizuia kwa muda mrefu, lakini baadaye alipoapishwa, kikao kilipokaa na watu wakajikusanya wakaketi, ndipo anapokuwa. Sasa mimi mchungaji nimefanywa vikao hivyo, lakini baada ya graduation pia nakuja kwenye diocese yangu, kikao kingine kinaketi cha halmashauri kuu. Hivi huyu mtu anafaa kuwa mchungaji? Ameshasoma eti, yani nimeshasoma, nimefaulu, nimeleta na cheti. Halmashauri kuu wanaketi kwa pamoja kuuliza kama cheti. Hauna mapepo wala hauna laana, hauna vikao, na automatic organization yako au kampuni yako ni lazima ife kifo cha kibudu. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Wewe hata kama una duka, una saluni ya wadada watatu, kaa nao kwa kikao. Hawana elimu kama wewe, wewe ni tajiri kuliko wao, lakini kaa nao kwa sababu hiyo saluni haitaenda mwaka wa pili na deni lako litashoot. Bila kikao, nothing done. Dunia, yani haiwezekani unasikia president amesafiri, ndege ya rais sijui amekwenda wapi, sijui rais wa Kenya, rais wa Uganda, sijui gani, sijui wa Tanzania, ameenda huku, ameenda huku, ameenda na jopo hili, ameenda na jopo hili. Wanatumia a lot of money. Marekani, Uingereza, watu wanasafiri kwenda kwenye kikao. Wewe una saluni yako tangu ulipoanzisha, haujawahi kuketi kikao. Wewe ni kuja tu kucha zimeisha, rasta. Ukifika kanisani hali kadhalika unasikia mchungaji atakuwa na vikao vya wakuu wa majimbo. Kuna kikao cha wachungaji kinafanyika Morogoro. Kuna kikao cha baraza la wazee. Kuna kikao. Wewe hauna hata siku moja kikao. Kazini sasa una vikao kwa sababu unalipwa posho. Muone. Kazini kwako kwa sababu ni idara, unalipwa posho ya kikao, unaendaka kwenye kikao. Wala hujui kwa nini kikao. Una watoto lakini hauna kikao. Ngoja niende taratibu. Kuna mtoto mdogo darasa la 3 akawa anafanya vibaya mno.
Nilipofika darasa la 4 ndio kabisa wakamrudisha nyumbani. Kabisa alikuwa katika watoto 200 point, alikuwa katika watoto wa 200, yeye alikuwaga anakuwa walikuwa 220 kwenye hilo darasa lao. Yeye alikuwa anakuwa 220, amefaulu sana. Anampitaga mmoja ambaye pia ana shida ya mtindio wa ubongo, ndiye anakuwa hapo mbele. Mtoto alikuwa bright sana. Sasa baba yake ni mkorofi, piga vibaya mno, mpaka mtoto amekuwa na alama. Baadaye akanimleta ofisini kwangu, nikakutana naye. Nikamwambia, umewahi kufanya kikao na huyu mtoto? Akaniambia, Pastor, are you crazy? Yaani unataka kuniambia kikao? Ha? Nikamwambia ndio. Huyu mtoto anahitaji meeting na wewe. Umsikilize na yeye akusikilize. Kuna nguvu ya kikao. Ananiambia, kwa kweli naona sana mchungaji, sasa matatizo haya. Nikae naye nimwambie nini kwanza, mimi ananitibua eti. Nikamwambia, kikao kwanza. Akaniambia, sasa labda utukutanishe kwa kweli, manake mimi nikimuona naweza nikamuua. Nikamwambia, kikao. The law of creation and the life skills. Yule mtoto akaja, kwa bahati nzuri akaja ofisini kwangu, nikakaa naye, nikamwambia, umewahi kumwambia baba yako tatizo unalopata? Akaniambia hapana. Nikamwambia sasa baba anakupiga tu na mama anakuacha tu. Nikamwambia no, we have to meet together. So tukakutana. Tulipokutana tukamuuliza, hebu tuambie, alikuwa mtoto wa kike, hebu tuambie binti, kwani wewe una shida gani? Akaniambia mimi shida yangu kubwa nimefukuzwa shule kwa sababu sielewi, darasani nashindwa kufanya vizuri. Baba na mama umekaa nao wakakusikiliza? Anasema hawajanisikiliza. Lakini wewe unaweza kuniambia nini? Akaniambia mimi nikiwa darasani wakati wa mitihani kuna mtu anakuja ananichukua kalamu anaigeuza. Anaigeuza hivi kule kwa kuandikia, ananigeuza alafu ananipa. Nilipomwangalia, unajua watoto wa .com nao sio wa kuamini haraka haraka. Sema ndio kisingizio. Maana yake hayo ndio kisingizio cha kusema kwamba hafaulu. Nikajaribu kukaa naye, nikamsikiliza, akanieleza ilivyokuwa na nini na nini na nini, nikamuombea. Baada ya kumuombea, wala hakuna kitu kilitokea. Baadaye kidogo nikawaita wazazi wake, tukaketi. Tulipoketi tukazungumza, lakini pamoja na mambo mengine nikamwambia wazazi, mchukue huyu mtoto. Kila mara badala ya kumgombeza uwe unaketi naye katika majadiliano. Kwa hiyo siku ile tukakubaliana na tukazungumza naye. Nikamwambia sasa, hata kama kuna mtu alikuwa anakugeuzia kalamu, mimi nimeshakuombea. Hiyo kalamu haitakaigeuzwe tena. Tunaelewana dogo? Anasema sawa. Lakini nikamwambia hebu tuahidi kwamba utafanya vizuri. By that time baba yake alimpeleka akamhamishia shule nyingine, na kule shuleni amekataliwa pia. Amefanya mitihani lakini amepata chini ya kiwango. Kwa hiyo amelipa ada tu, alafu anasoma pale kama tuition. Okay. Kwa hiyo baada ya kile kikao, what happened ni kwamba baada ya kile kikao alienda shule, hajasajiliwa. Lakini alinihakikishia ndani ya kile kikao, akanambia mimi mchungaji nitamshangaza baba yangu, amenidharau mno, ameninyanyasa na kunidhalilisha mno, amenipiga, angalia hizi ngeu, lakini kwenye kikao hiki naazimia I will surprise you. Yalikuwa ni maazimio ya kikao. Unajua ukisikiliza haraka haraka unaweza ukaona ni kitu cha kawaida sana. Nataka nikwambie yule mtoto alipoenda darasani, wenzake wamesajiliwa, yeye hajasajiliwa. Na wakati wa mitihani wazazi walimu wakasema tunaendelea kumfundisha special na tutampa mtihani na wenzake tumpime tuone itakavyokuwa. Kitu cha ajabu kilitokea. Walipompa hawajamsajili katika wale 220, katika alikohamia kulikuwa na 180 sasa. 120 wamemkataa, kwa hiyo 220 wamemkataa, amehamia shule nyingine. Kule kuna wanafunzi 180, alafu ni shule expensive. Walipompa mtihani, akafanya mtihani ule wa kwanza ndani ya miezi mitatu, akafanya mtihani na wenzake ambao wale wamesajiliwa na vibali wanaonekana ma genius, aliwapita wote akapata namba 3. Hayo makofi hayatoshi, pigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Na mpaka navyohubiri hapa baadaye sasa, kwani ile shule hata iliuliza tena mzazi wake kwamba uje hapa sijui tunataka, walimuingiza moja kwa moja, wakamwambia tu baba, matokeo ya huyu mtoto yametushangaza, hatukuwahi kufikiri. Kumbe ndani yake alikuwa anahitaji kikao, discussion, the law of creation, namna ambavyo ndani yake kuna maarifa ya maisha, lakini anaharibiwa ndani. Sasa Namna ambavyo wakati mwingine yule binti alipoenda kuperform katika mitihani, performance yake ikawa very high, na baada ya hapo leo ile shule ndiye anaongoza katika masomo yake, na sasa amefanya vizuri na amekuwa best student katika shule 12. Juzi alikuja kuniambia hapa walimshindanisha katika shule 12 na ameshinda. Kikao. Hebu mwambie jirani yako kikao. Mwambie tena kikao. Kwa hiyo nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kusema kuna mambo ambayo napozungumza juu ya the law of creation, sheria ya uumbaji, kuna vitu ambavyo unaweza ukaviangalia na ukaviona vya kawaida sana na ukavipuuzia tu, lakini katika maisha yako nataka nikwambie ni maisha yanayoongozwa na vikao. Katika kila jambo, katika kila mahali ambako unaenda ni muhimu sana. Sasa kuna watu hapa ambao wajasiriamali wanaanza biashara, hawana hata faili la kikao. Wanakuambia wana kampuni, ana watu 4 5, hakai hata akakutana nao. Mwingine anakuja kwenye gari ya kiyoyozi black, anakaa pale, anaingia ni mkurugenzi, watu wote wanatetemeka. No, tengeneza mazingira ambayo unaweza ukakaa na mkazungumza na mkajadiliana na ukawepo na maamuzi. Na mimi nataka nikuambie, madeni yasiyolipika hayatatamkwa kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo wakati mwingine hauwezi kuvipata mahali isipokuwa umekaa na kujadiliana na kuona kuna msingi wa mambo hayo. Sisi katika kanisa letu tunaongozwa na vikao. Baraza la wazee linaongozwa na vikao, usharika unaongozwa na vikao, majimbo yanaongozwa na vikao, diocese inaongozwa na vikao, dunia inaongozwa na vikao, nchi inaongozwa na vikao. Hakuna mahali ambako unaweza ukakaa tu ukaamka na ukajihamulia na ukasema umefanya na nimetoa agizo na nimeagiza. Kweli utaendelea kuagiza, lakini nature, the law of creation itakutoa out. Naweza nikasema watu walio apply democracy, kwa mfano kama hayati Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, Nelson Mandela wa South Africa na wengine katika Afrika walio apply democracy na waliokuwa wanatumia vikao, wana heshima kubwa duniani. Lakini niulize kaburi la Mwalimu Nyerere, nitakwambia mpaka suti yake na kiatu chake viko pale kama kumbukumbu pale Butiama. Ni library, kumbukumbu kabisa ya utalii. Watu wanakwenda Butiama kwenda kushangaa. Lakini wale ambao hawakuhangaika na vikao, mmoja wapo ni Mobutu Sese Seko, mwingine ni Idi Amin Dada. Nakwambia the law of creation, sheria ya uumbaji automatic pale kwenye ardhi ya Uganda imemkataa Idi Amin Dada. Kwenye ardhi ya Kongo, Mobutu Sese Seko, ardhi ilimkataa. Alikuwa tajiri aliyemiliki vitu vingi, lakini nafasi ya kuzikwa kwenye nchi yake haikuwepo. Na ukiangalia walichokuwa wanakifanya ni kutoa maelekezo tu ambayo hayana vikao, na mwisho walisahaulika duniani, na kumbukumbu ya heshima haiwezi kuwa kwao kwa sababu ya vikao. Nenda katafute kaburi la Nelson Mandela, tafuta la Mwalimu Nyerere. Nchi inathamini mpaka kiatu cha Mwalimu. Punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na ya vigelegele. Hapa nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kusema katika maisha yako ya kawaida ni lazima ujue ya kwamba wewe ni wa thamani, na tena Mungu ameweka kitu kikubwa katika maisha yako, na ya kwamba mambo ambayo Mungu anategemea kuyaweka maishani mwako ni ya thamani kubwa kuliko wale ambao wakati mwingine wanakuangalia. Na mimi nitamaliza nikisema kile kikao kilichofanyika cha kusema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hakuna Mungu mwenye kisirani, hakuna Mungu mwenye balaa, hakuna Mungu ambaye ana matatizo lukuki unayebeba. Kama kuna kikao kingine kilikaa kuzimu cha kukupandikizia hayo mateso, tunayang'oa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi washindi wanaoweza kumpigia Bwana makofi ya shangwe? Pigie tena Jehova vigelegele. Mai, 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 mai. Acha nitangaze hivi leo ya kwamba thamani yako ni kubwa mno, thamani ambayo uliumbwa ya kikao. Kama kuna kikao chochote hakitaharibu ule kikao cha mpango wa Jehova katika maisha Yako. Umeumbwa kwa kikao, umekombolewa kwa kikao. Wako wapi watu washindi hapa ambao wanasema nimekombolewa na kikao? Na mimi ninatangaza ibada hii, acha kiwe kikao cha Bwana ambacho kitaleta mabadiliko kwenye maisha yako. Akili zako acha zibadilishwe, uwezo wako wa kufikiria acha ubadilishwe, income yako acha ibadilishwe, afya yako acha ibadilishwe. Washindi wangepiga makofi ya shangwe. Haleluya! Biblia inasema Musa na Eliya wakatoka mbinguni, wakaja wakakaa kikao, wakazungumza na Yesu habari za kufariki kwake. Na mimi ninakutangazia waziwazi juu ya ukombozi wa maisha yako sina mashaka, juu ya njia zako sina mashaka, juu ya maisha yako sina mashaka. Kikao kiliketi na kukombolewa, umekombolewa. Kila aina ya kifungo ambacho kimefunga maisha yako acha kikafunguliwe, nione washindi ambao wanampigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya! Wewe sio wa kawaida. Kama kuna watu waliokudharau, naomba tu nisaidie kuwatumia message, waambie mimi ni mtu wa vikao. Na kikao cha kwanza ni Mungu mwenyewe aliketi. Kama Mungu aliketi, vya wambea havina nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Vya mapepo havina nafasi kwa damu ya Yesu. Vya wachawi wanaokaa kuzimu waketi, hawataondoa ile ajenda ya mfano wa Mungu. Pigie Jehova vigelegele. Musa na Eliya walishuka kutoka mbinguni wakakaa pamoja na Yesu kwa habari ya ukombozi. Hakuna mapepo, hakuna majini yatakayotangua kile kikao kilichokaa cha Musa kwa habari ya kufufuka kwa Yesu, kwa habari ya ukombozi wa maisha yangu, kwa habari ya neema ya Jehova, kwa habari ya baraka. Nimekombolewa kwa vikao halali ambavyo havihitaji maulizo. Pigie Jehova vigelegele. Haleluya! Najua kuna kikao kiliketi katika maisha yako. Najua kuna maamuzi ya mbingu kukubariki, na najua kwa hakika Mungu atakubariki. Simama kwa miguu yako. Nataka nikuombee. Kikao chochote cha fitina, cha mapepo au uharibifu uliokaa kuharibu maisha yako na kubadilisha mfumo ule ambao Mungu aliuweka kwenye maisha yako, hautafanikiwa. Sawa sawa na neno la Mungu lililoandika kwa kinywa cha Nabii Isaya, kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako utauhukumu kuwa mkosa, asema Bwana. Inua mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mfalme, umenituma kuwa mchungaji na kuhani, na waombea watoto wako hawa ambao wametembea wakati mwingine nje ya maarifa na ile sheria ya asili ndani yao. Ninawafunika na damu yako ya thamani asubuhi ya leo. Ninaombea thamani ya maisha yao. Wapo watu wachache ambao walikata tamaa, wakavunjika moyo, wakaona maisha yao kama hayana thamani, na wakajiapiza na wakajikataa nafsi zao, na wakafika mahali pa kujiona wao si kitu. Maisha yao ni ya thamani mno, e Bwana, na wewe uliwaumba kwa mfano wako, lakini ulifanya mambo makubwa katika maisha yao. Ninawaombea, ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naombea kazi za mikono yao, naombea mipango yao ya muda mfupi na ya muda mrefu. Nami nabatilisha vikao vyote vya unafiki na vikao vya mauaji na vikao vya kufisha ambavyo shetani ameviweka pengine katikati yao. Baba, tunaving'oa kwa damu ya thamani inenayo mema. Roho wa Mungu onekana katika maisha ya watoto wako. Damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Uwafunike na kuwaficha damuni mwako. Uwabariki wale wote ambao walikuwa wamekata tamaa na kuvunjika moyo. Mungu wa rehema, uwafiche damuni mwako, uwafunike na nguvu yako ya kimbingu. Kusudi la maisha yao, lile kusudi ambalo uliwaumbia kwa sababu ya kusudi jema ulilopanga katika njia zao, acha ukapate kudhihirika na kuonekana maishani mwao daima. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata daima. Amen. Pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Lakini ndani yangu nashuhudiwa jambo moja. Kuna wakati ambao ulishakata tamaa na ukajitamkia maneno ya kufa na ukasema, mimi sina maana hapa duniani, mimi sina thamani. Hakuna kitu kigumu kama hicho mbele za Mungu.
Mhubiri naye hubiri mbele zako, nimewahi kucommit suicide 3 times. Mara tatu nilijaribu kujiua kwa sababu na mimi niliona sina thamani, lakini leo nina thamani dunia nzima. Pengine ni mashaka ya moyo wako na kukata tamaa. Nitakuuliza, kama umewahi kujilaani, inua mkono wako juu. Nataka niombe pamoja nawe. They are many, ni wengi. Maisha haya yanatufikisha mahali tunajilaani wenyewe. Hata Ayubu alifika mahali akasema, na ilaaniwe siku niliyozaliwa, na alaaniwe mtu aliyekuja kwa mama yangu, kwa baba yangu kumwambia mtoto wa kiume amezaliwa, na alaaniwe yule aliyebeba habari njema ya kusema nimezaliwa. Inua mkono wako juu, usiogope. Siwezi kuwaita hapa mbele, ni wengi mno, ni wengi mno. Nataka tu uinyoshe mkono wako pamoja nami pale ulipo. Funga macho yako, narudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele za uso wako. Katika kukosa maarifa nilitaka kuangamia, na moyo wangu ulinena, nafsi yangu ililalama ndani yangu, nikalaani maisha yangu katika mapito magumu niliyopita. Lakini wewe ni Mungu wa vikao, umeniacha hai mpaka nisikie somo hili. Ninaungama leo, ninaomba unirehemu, unioshe kwa damu yako ya thamani. Ninainua mikono yangu juu, ninajikubali tena, e Bwana. Laana yoyote ambayo nimewahi kujitamkia au nikajinenea au nikafunga maisha yangu na nikafunga riziki zangu pale niliposema ni heri ningekufa kuliko kuishi, kila kukata tamaa ambako nimekata tamaa, Baba, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavunja vifungo, ninavunja nira, ninavunja laana na kila uhalali ambao ardhi imenikataa au mbingu zikanikataa au nikayafunga maisha yangu. Nimekosa raha na amani nafsini mwangu. Leo ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo ubaya wa kila namna, laana yoyote ambayo nimejilaani, ninaivunja hiyo laana kwa damu ya Yesu Kristo. Mimi ni wa thamani na niliumbwa na vikao na maisha yangu yana thamani. Ninatangaza waziwazi kila dhiki, kila mateso, kila kukata tamaa, kila maumivu yaliyokuwa ndani yangu, toeka sasa kwa damu ya Yesu. Toeka sasa kwa damu ya Yesu. Toeka sasa kwa damu ya Yesu. Tangu sasa, e nafsi yangu, e nafsi yangu, e nafsi yangu, rudi rahani mwako, rudi rahani mwako, na nipate amani tena, na nione baraka tena, na nione ushindi tena, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana. Hebu omba maneno machache mbele za Mungu. Unajua namna ulivyokuwa umejilaani. Hebu vunja hiyo laana wakati nikiwa na kuombea. Unajua ukiwa umejitakia kufa unafunga riziki zako na unajifungia riziki kama marehemu ambaye hayuko duniani. Hebu inua sauti yako, omba mbele za Bwana. Yule Mungu aliyemrejea tena Ayubu akampa watoto wazuri kuliko wale wa kwanza, acha akupe vitu vyema na vya baraka kuliko vile ambavyo umewahi kuvipoteza. Hebu inua sauti yako, jibariki, sema mimi ni heri. Jitakie heri mbele za Bwana, jibariki katika nyumba ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu hawa ni wengi mno, e Bwana. Angalia mikono hii iliyonyooshwa mbele za uso wako Baba. Wamejilaani, wamejikatia tamaa, wamejisemea negative katika maisha yao zaidi ya mara nyingi, lakini wao ni wa thamani na wamezaliwa na kuumbwa kwa vikao, hawakuja duniani kwa bahati mbaya. Baba, kila aina ya maangamizo ambayo shetani alikuwa ameyapanga ndani yao kwa kukosa maarifa au kwa kuvunjika moyo, Baba, tunavunja hivyo vifungo na laana na roho za mateso ndani yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawafunika watoto wako na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Wabarikie watoto wako hawa, e Bwana, wafunike na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Asante kwa sababu unaishi, asante kwa sababu unamiliki, asante kwa sababu unawarudishia furaha ya uokovu ndani yao. Kila aina ya mateso yaliyokuwa ndani yao acha kaharibiwe kabisa kwa damu ya Yesu.
Baba, ninawatakasa na damu ya Yesu. Nabadilisha mabaya yakawe mema. Ninafungua maisha yao. Chochote kilichokuwa kimefungwa katika maisha yao, Baba, ninavunja hicho kifungo. Achia kwa jina la Yesu. Achia nafsi hii. Riziki zilizokuwa zimefungwa, ardhi iliyokuwa imefungwa, mbingu zilizokuwa zimefungwa, nchi iliyokuwa imefungwa, kombolewa kwa damu ya Yesu. Natangaza ukombozi, natangaza kufunguliwa. Pokea neema ya Bwana, pokea neema ya ukombozi, pokea neema tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Mungu wa majeshi, wabariki watoto wako na uwafunike damuni mwako. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Wafunike watoto wako na nguvu yako ya ajabu, na damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu. Nimeogopa kama mchungaji wingi wa watu ambao wameshajitakia kufa, wameshajitamkia maneno ya kujilaani wenyewe. Tumekuwa tukivunja laana za ukoo, laana za familia. Kumbe kuna mtu amejilaani peke yake pia kwa sababu ya hali ambayo anapitia, na ni zaidi ya 90% ya watu walioko kwenye ibada hii. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na kuomba usikose kufika. Lazima uwe na knowledge. Kwa nini unataka kufa? Kwa nini unajilaani? The lack of knowledge, the lack of life skills, kukosa maarifa ya kuishi ndio unasababisha mahali unasema no, let me die. Na ukitamka hivyo unajifungia riziki kama marehemu. Unajua mtu akifa na riziki yake imefungwa. Unapojitamkia mara moja riziki yako inafungwa. Ili nigharimu kumuomba Mungu sana, na nikaongozwa na Roho Mtakatifu pale nilipofikiri kujiua zaidi ya mara 3. Kwa hiyo nakuomba usikose kufika semina hii. Hata kama hauna tabia kuamka asubuhi, jifunze kuamka. Ni idadi kubwa mno, 90% ya watu hawa walioko hapa ni wengi mno, na watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu akusaidie ushiriki pamoja nami, na Bwana alibariki neno lake sasa na daima. Amen.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so
Pamoja wimbo wa 295 fungu la kwanza, wale wanaomtolea Mungu shukrani. Bure tu asana jua ya yote sasa jua asifu asifu. Tusimame. Zaburi ya 23, neno la Mungu lasema hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, Kando ya maji ya utulivu uniongoza, unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kitafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Tutulie tuombe, na wale wanaotoa shukrani hasa wapige magoti. Mungu wa utatu mfalme, asante kwa rehema zako kuu na za ajabu. Umetuita kuwa watoto wako na hivi ndivyo tulivyo. Asante kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante Yesu kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani. Umesema kwa kinywa cha nabii Yeremia, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ya kwamba ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Baba, ninakusihi na kukuomba uwabariki watoto wako walio katika ibada hii wote kabisa, kila mmoja, lakini na mpendwa na wapendwa hawa ambao wanatoa shukrani ya pekee. Uzikubali dhabihu na sadaka zetu, utubarikie Mungu Mwenyezi sisi na sadaka zetu, kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kanisa liketi, kinanda na tarumbeta. Bwana, nasikia kwamba umewabariki wengi. Wakati sasa tutakuwa tukitoa sadaka yetu ya shukrani, na fungu la 10 kikapu kitawekwa hapa mbele. Kama kuna mtu ambaye ana sadaka yake ya fungu la 10 atatoa. Na sasa tutatoa sadaka ya shukrani. Tunawakaribisha watu wote katika kumshukuru Mungu. Shukuru Mungu pia kwa namna ambavyo amesema na moyo wako, na naendelea kukuomba tafadhali, ukiwa unatoa sadaka, kutoa sadaka ni ibada, na uwe unaomba angalau una jambo unalomwambia Mungu kwenye moyo wako. Basi karibuni kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Tutaomba kwaya ya uinjilisti kutoka Mikocheni. Mikocheni uinjilisti. Hivi vijana wapo kwani? Na uhamisho wako ibada ya pili, si ndivyo? Asante, sinikasahau. Okay, naomba uinjilisti Mikocheni. Mna CD nyie uinjilisti Mikocheni? Mnazo? Mbona hamjanipa? Mnazo hapa au mnazo kule kwenu? Mnazo hapa? Ah, okay. Mpaka niwaulize tena. Asante sana. Basi wana nakala za DVD na CD nzuri na nyimbo zao ni nzuri. Mungu awabariki sana.
Msifuni Mungu katika patakatifu pake, katika patakatifu pake. Haleluya, haleluya, msifuni Mungu. Haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, katika patakatifu pake. Haleluya. Msifuni katika anga la uweza wake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa matendo yake makuu. Msifuni katika anga la uweza wake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa matendo yake makuu. Msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya ukuu wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya ukuu wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya ukuu wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya ukuu wake. Msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo. Sana sana, nga, haleluya, yeye. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana, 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 kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Wengine wanasifu mali zao, na wengine wanasifu wake zao, wengine wanasifu farasi na magari, na wengine wanasifu familia zao, wengine wanasifu mali zao, na wengine wanasifu waume zao, wengine wanasifu farasi na magari, na wengine wanasifu familia zao. Lakini sisi Yawe twakusifu wewe, lakini sisi Jehova Twakutukuza wewe, lakini sisi Yawe twakusifu wewe, lakini sisi Jehova twakutukuza wewe. Haleluya, haleluya, nga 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 nga. Kila mwenye pumzi yeye, kila mwenye pumzi na msifu Bwana, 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 kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
Mungu awabariki sana. Makofi mengi tena kwao. Haleluya. Na wana nakala mbili za DVD, Nimekombolewa na Haleluya. Wana CD nzuri na DVD. Taomba pale mara baada ya ibada mnaweza mkapata nakala zenu. Mungu awabariki sana. Atupokee matoleo yetu. Salamu Yesu Bwanangu. Tutulie tuombe. Mungu uliye mtakatifu, asante kwa ajili ya neema hii ya ajabu. Umetuita kuwa watoto wako na hivi ndivyo tulivyo. Tunaomba sasa uzikubali dhabihu na sadaka hizi, uzibariki na uzibariki kazi za mikono ya watoto wako, utufunike na nguvu yako ya kimbingu. Uzitakase dhabihu na sadaka hizi kwa damu yako ya thamani, uzitume zikaifanye kazi yako. Asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetujalia kusema na mioyo yetu na yale maarifa ambayo unapenda kutufundisha. Baba, ninaomba utujaze na Roho wako Mtakatifu katika hekima yote na maarifa na ufahamu na neema. Wabariki watoto wako na nguvu yako ya kimbingu ikapate kudhihirika, na ukalibariki kanisa lako. Tuomba kwa ajili ya nchi yetu, tukuomba utupe amani. Tuomba kwa ajili ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais pamoja na baraza la mawaziri na watumishi wote wa serikali, wajaze na neema na hekima na ufahamu na baraka zinazotoka kwako, watuongoze katika kicho chako e Bwana. Twaliombea kanisa lako na wateule wako wote duniani, wafunike na nguvu yako ya kimbingu. Wabariki watoto wako hata kesho Jumatatu wanapoondoka kwenda makazini, uende nao na uso wako utangulie kuvuka mbele zao. Warudishie furaha na amani wale waliokata tamaa. Utubariki kuingia na kutoka kwetu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwavyo huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe wanavyotukosea, usitie majaribuni, walakini utuokoe na ule mwovu, kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni mbaraka wa Bwana. Yesu Kristo akasema, kama vile Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, na uitwe heri na mbarikiwa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Amen. Amen. Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen. Ninamshukuru Mungu tumefika mwisho mwema wa ibada hii ya kwanza, na katikati yetu tuna vitu vichache ambavyo vimeletwa sadaka kanisani. Tamuomba Dr. Mshana kwa haraka atusaidie hapa tafadhali, kwa haraka sana. Vingine vitauzwa ibada ya pili na vingine tutaviuza hapa kwa haraka. Haya ni maziwa ya mtindi yanatoka kwenye shamba la mchungaji, yako kiasi. Alafu kuna kuku naona mzuri pale. Asante. Karibu Dr. Mshana. Mshana apewe microphone tafadhali.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life.